Popote pale ulipo inakutangazia kutoka Mbezi Beach, Dar es Salaam. Msikilizaji na mpenzi wa D-Hits, D-Hits iko hewani muda huu, na nikufahamishe tu ni kwamba kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 8 mida kama hii mchana tulivu kabisa, sisi tunachokifanya ni kubadilisha vibe yako na tunaiweka ki entertainment zaidi. Kinachofanyika siku ya leo ni kupata story more tu kuhusiana na tasnia ya muziki wa Injili Tanzania pamoja na kimataifa, lakini pia tunakuwa tunajihusisha na story mbalimbali na kukufahamisha vitu ambavyo labda huenda ulikuwa hauvijui. Iko hivyo, lakini tutakuwa na exclusive interview na mgeni wa siku ya leo ni mwimbaji of course, so una nafasi ya kukaa na mimi mpaka baadaye sana. Mimi naitwa Innocent Mashauri, the Navigator, wananiita Mr Experience. Niko hapa mpaka baadaye kwa sababu natamani kuhakikisha vibe yako inakaa poa sana. Karibu kwenye kipindi.
Shalom shalom, na wasalimu katika jina la Bwana Yesu. Naitwa Betty Barongo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nasikiliza D-Hits na Innocent Mashauri.
D-Hit Stories, muda wetu wa kuzifahamu taarifa zote za gospel kitaifa na kimataifa. Tuna deal na tasnia ya muziki wa Injili.
Kama nilivyokufahamisha hapo awali kwamba tuko na story nyingi sana za entertainment. Siku ya leo tutakuwa na Maho Charles, atasikika Suzy Mahalu, atasikika Top Bass kama unafahamu, mpiga bass mmoja hivi amazing mkubwa Tanzania. Lakini Paul Clement pia atasikika na issue nzima yeye kama yeye pamoja na GWT imefanya mchango gani. Derek tuko naye, Shangwe, Nancy, Amani pamoja na Miamba. Sawa, sasa wewe vyovyote vile mimi nataka nikupeleke vile mimi natamani iende na itakuwa poa sana. Iko hivyo. Nataka tuanze na Paul Clement. Okay? Tunachotaka kuzungumza kutoka kwa Paul Clement. Of course tunafahamu kwamba kwa sasa hivi Paul yeye yuko juu. Yaani ni moja kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania ambao wanafanya vizuri na yuko juu na iko hivyo. Inafahamika na wala haina ubishi. Sababu ya yeye kuwa juu, anajitambua, anatambua hicho kitu ambacho labda huenda watu wanakitambua. Tuko na Paul Clement huyu hapa anatufahamisha kwa kina zaidi.
Nafikiri wakati wa Mungu. Ni wakati wa Mungu mwenyewe, kwa sababu kuna watu wengi wanaimba vizuri kuliko mimi kiukweli. Lakini namshukuru Mungu kwa nafasi ambayo amenipa kuwepo mahali hapa, wala sijilingii nayo, silingii nayo hii nafasi. Najua Mungu amenipa tu kwa sababu, na kiukweli namuomba Mungu sana, najua wakati wangu utapita, utaisha. Lakini namuomba Mungu anisaidie kusustain pale ambapo nitakuwepo. Sustain vizuri, nikae vizuri, niishi anipe maisha mazuri, hata vijana watakao kuja huko mbeleni huko waje kusema kuna kaka zetu walipita, walifanya kitu kizuri na wanajifunza kupitia mimi, kuanzia muziki mpaka maendeleo ya kawaida, yani ya maisha ya kawaida. Yes, kama bro amefika mpaka hapa, bro ana maisha mazuri, bro amepita hapa lakini amefanya huduma nzuri, maisha mazuri, hivi anaishi vizuri. Natamani hiyo hiyo hivyo. Asante.
Huyo ndo Paul Clement kazungumza hivyo, lakini GWT sawa, ilijenga msingi upi kwa Paul Clement ambao unahisi unadumu mpaka sasa hivi? GWT. Paul Clement anatujibia swali hili kiuzuri zaidi.
GWT jenga msingi mkubwa sana kwenye huduma yangu sana, na huwa ni grupu ambayo siku zote naikumbuka na naielezea kila ninapoenda. Kiukweli ni Mungu mwenyewe aliruhusu nipite pale, na kiukweli inawezekana sio viongozi ambao walinipa nafasi, ila ni Mungu alinipa nafasi ndani ya grupu lile. Na kwa kile kidogo ambacho nilikifanya kwenye ile group, ndio kuna namna kimenitengenezea kitu fulani mpaka leo. Naona, kwa namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, na namshukuru Mungu kwa ajili ya GWT. Mungu awabariki sana na Mungu awabariki tu sana.
Ya, Mungu awabariki GWT kwa kuweka msingi mzuri kwa Paul Clement ambaye leo tunamfahamu na tunamtambua na anasimama kwenye nyanja nyingi sana na anautambulisha mziki wa Injili Tanzania kimataifa zaidi. Sawa. Story moja zingine tuko na Top Bass, sawa. Tunataka tufahamu ni rahisi kiasi gani kufanya kazi na Diamond. Yaani kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya kazi na waimbaji wa secular sana. Sasa tunataka tufahamu ni rahisi kwa kiwango gani, lakini pia kwa nini watu wanazungumza sana kuhusu mienendo ya hawa vijana akiwamo yeye Top Bass. Tupo naye kwenye D-Hit Stories.
Ni kawaida yao. Unajua binadamu kuzungumza, hawezi kumzuia binadamu kuzungumza. Yaani binadamu kawaida yake kuzungumza. So kuna ambao wanazungumza kwa mazuri, kuna wengine wanazungumza kwa mabaya, kuna wengine wana perception tofauti, the way anavyokuona unavyofanya kazi, anachukulia huyu anafanyaje kazi na watu ambao hawamjui Mungu. At the same time unashangaa kuna watu wengine wako makanisani mabosi zao ni washirikina na hawamjui Mungu. Umeona? Lakini kwa game yetu sisi ya music imekuwa tofauti kidogo. Ukifanya kazi na artist mwingine ambaye sio church boy au gospel musician au gospel singer, yani inakuwa ni trouble sana. Lakini mimi binafsi kama mimi niliamua kujitambua, kujielewa mimi ni nani, natakiwa nifanye nini, nikiwa kwa Mungu ni ya Mungu, ya Kaisari ni ya Kaisari. Kwa hiyo unavyoniona nini, niko kwenye pipa, nimeenda France huko nchi nyingine, basi kazi zile ni kazi.
Unahisi haikuathiri mfano wewe kufanya kazi labda na Diamond ama na watu wengine ambao sio church boy?
Hainiathiri kwa sababu ninajitambua. Ukishajitambua ni nani, huwezi kuathirika. Kwa nini uathirike babu?
Sio rahisi kuathirika kama utakuwa unajitambua. So sio kesi kwa Top Base kufanya kazi na waimbaji wa secular. Hii ni kauli yake ameizungumza mwenyewe na ni exclusive kabisa ndani ya D Hits, ndani ya DFM. Sawa, bado tuko na story more na tunaendelea. Kwa sasa hivi tunataka tufahamu taarifa nzuri pia kuhusiana na mwimbaji ambaye wa siku nyingi lakini ni kama chipkizi kwa sababu huwa sometimes anakaa kimya hivi, anaitwa Shangwe Faustin. Yeye anazungumziaje swala zima la michanganyo, yani inspiration song? Watu wa gospel tunafanya inspiration, tunafanya gospel, tunachanganya changanya. Michanganyo hiyo yanaionaje? Ripoti kamili ipo kwake. Huyu hapa Shangwe Faustin.
Kwa sababu inategemeana na yule mtu yupo vipi kipindi hicho, yani kwa nini ameimba huo wimbo, kwa nini ameuimba huo wimbo wa mtu. Inategemeana sasa na kipindi chake hicho ambacho kipo kwa wakati huo. Pia naweza nikasema sio nzuri kwa sababu kama umeamua kumtumikia Mungu kuimba nyimbo ya Injili, ni heri uwe uimbe kweli kwa kumaanisha nyimbo ya Injili, nyimbo za Injili, kwa sababu Mungu hapendi yani mtu, yani hapendi mtu vuguvugu kwanza, mara huku unachanganya kwa Mungu unachanganya na nyimbo nyingine pia, yani kwa Mungu mimi naona sio kitu kizuri.
Alichokizungumza Shangwe Faustin ni kwamba anaona sio kitu kizuri na sio mpango by the way kuchanganya changanya. So I hope na we hope kwamba yeye ataendelea kufanya mziki mzuri wa gospel ambao unaeleweka na hautakuwa na maswali kwa watu wengine. Sawa? Bado tuko na story nyingi sana msikilizaji, kabla tujaenda katika break, nataka nikufahamishe kuhusiana na Nancy Hebron Mdee, dada biological sister by the way, ni dada halisi kabisa wa Vanessa Mdee pamoja na Mimi Mars ambao wanafanya secular. Sasa yeye yuko pekee ambaye anafanya gospel katika nyumba yao, lakini sio kesi. Aliolewa na kitu ambacho nilikuwa natamani kufahamu na natamani pia hata wewe ufahamu ya kwamba mume wake anasupport vipi huduma yake. Nancy Hebron Mdee tupo naye ndani ya D Hits. Mimi naitwa Eno Mashauri, endelea kubaki pamoja na mimi. Huyu hapa.
Kusema kweli yeye ndo tusemeje, hii backbone kwa Kiswahili tunasemaje? Uti wa mgongo, kwa sababu mara nyingi najikuta na aidha na kata tamaa au aidha na legelege kwenye hii kazi, lakini yeye ndo ananisukuma, ananiuliza, ehe, umefikia wapi leo, tunaenda kurekodi leo, je umeandika nyimbo hivyo. Kwa hivyo ananisaidia sana na ananitia moyo na anani support. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Anaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya mume wake kwa sapoti, na hii ni sababu tu kama waimbaji wengi hivyo wakiingia kwenye mahusiano, wakiingia kwenye ndoa, ni kama huduma zinakuwa zinakwama, lakini tumeona kwa Nancy ni kama tofauti kwa sababu mwenza wake anamsupport fresh sana katika huduma. Asante kwa kuendelea kusikiliza. Asante kwa kuendelea kusikiliza DFM, transforming your destiny all the way kutoka Mbezi Beach, Dar es Salaam. Mchaka mchaka bado unaendelea. Na mimi nataka nikufahamishe tu ya kwamba ile story kuhusiana na Pastor Myamba, yeye huduma pamoja na movie ama bongo movie, watu wanamchukuliaje? Sawa, mapokeo ya watu yako vipi kwenye tasnia ya movie ambayo ndo kama anadili nayo kwa sasa? Pastor Myamba huyu hapa.
Namshukuru Mungu, mapokeo ya watu ni mazuri sana, wamenipokea watu kwa mioyo yao yote. Nashukuru kwa sababu wamempokea hata Mungu naye mwabudu. Wamekuwa ni mashahidi na mashuhuda wengi wa kwamba watu wengi wamekuwa wakishuhudia kwamba wanabarikiwa na kile kitu ambacho anakifanya. Kwa kupitia shuhuda hizo ninaamini ya kwamba wamenipokea vizuri. Yeah.